Bend down, select.
Anakuambia benda select. Unaikumbuka ile ambayo mtu anakuuliza kwamba eti ni aina gani ya mti ambao ni mrefu sana? Ela anakuambia ni Iroko tree.
Right? Are we together? We cut the cards, we cut the cards you have, and then we declare the And you go cards.
Ni miti ya kiasili sana. Kwa hiyo mdada yeye alisema inakuwa ni moja kati ya vitu ambavyo ni vya kuchekesha sana ambavyo vimetokea katika eneo la Alfaifa ambalo wanaweza wakalikumbuka katika umoja wao siku baada ya siku, na ikawa ni memory katika maisha yao.
Yeah, group one. Are we together? Watch me,
Upande wa pili Kopa George, lakini pia upande wa kulia namuona Miss Valerie ambayo wanafunzi wengi wanampenda sana.
Where's your card? Watch out.
Naambiwa kwamba mwalimu mzuri siku zote ni anashare wakati wote na wanafunzi, wakati wa furaha, wakati wa huzuni, utamuona naye yupo katikati yenu. Ndicho anachokifanya Miss Valerie. Pasipo kutumia maguvu, anatumia busara na hekima katika kuwajenga kuwafanya wanafunzi wajihisi wao kweli ni wanafunzi na kuutumia nafasi na wakati walionao vizuri kwa ajili kutengeneza memory katika maisha yao na katika wakati wao, akiamini kwamba wakati kama huu katika maisha yake aliupitia, na hata kama hakuupitia basi ile ilikuwa ni kwake, lakini anatakiwa kuachia nafasi kama hii kwa wengine.
Are we together? Watch me, watch me, are we together?
Ndio maana naye yuko nao sambamba, anawapatia nafasi ya wao kuenjoy na kufurahia wakati walionao katika maisha yao. Life being us together, let us grows and shine.
I want to applaud each and every one of you.
Akasema kwamba ninawapongeza wote kwa kumaliza trip hii tulionayo, na especially kwako wewe Jidenna kufanikisha haya yote, kwa sababu hata hii challenge iliyokuwa inaendelea hapa ni yeye ambaye alikuwa amesupervise, yeye ndio alikuwa ameorganize kwa ajili ya kuwafanya watu wote wawe na sherehe.
You all made this worthwhile, especially you, Jidenna. Great on your Very, very long day. So don't stay out too long and head back to your quarters, all right?
Akasema kesho itakuwa ni siku yetu ya ndefu sana, kwa hiyo inabidi tuhakikishe kwamba mnawahi kulala kwa ajili tuwahi kuamka na kuanza safari. Usiku mwema Miss Valerie, akawa ameondoka.
I should be retiring too.
Akasema hata mimi pia naweza nikaondoka. Group 2 inabidi umalizie lile kitu ambacho tulichokuwa tumekubaliana kabla.
From earlier, the task we had earlier. Nothing. So you guys
Kabla tuondoka, kabla tujaondoka inabidi nikabidhi kwanza. Usiku mwema, naye akawa ameondoka na kuacha wanafunzi wakiwa wamepatiwa maelekezo kwamba Bella naye akataka kuondoka kumfuata Kopa George.
Bella.
Hata mimi nahisi usingizi. Jidenna akamwambia wote inabidi msimame kwanza, msubiri na yoyote asiende kulala.
You want to propose?
Akasema Jidenna, my guy, unahitaji kupropose? Hapana, sihitaji kupropose, lakini
Promise.
Promise.
Amina loves you.
Amina nakupenda sana. Amina alishtuka.
And I know she's your ex, but I heard that we all have one ex that we won't be able to forget.
Na pia najua ni ex wako, lakini nilisikia kwamba wote tuna ex ambao hatuwezi kuwasahau.
I believe that Amina is this.
Naamini Amina ni aina ya huyo ex.
What are you saying, bro?
Unasema nini bro?
Girlfriend.
Huyu ni girlfriend wake.
Bro code.
Sitaji kuvunja hiyo bondi.
You are not breaking the bro code, Promise.
Hauwezi ukavunja bro code, Promise.
Like I said, Amina really
Kama nilivyosema, Amina nakupenda sana.
My God.
Oh my God.
My
Wow. Oh my God. Huyo ni Samson.
When the both of you had issues,
Wakati wote mlikuwa mna issues, Amina alikuja kwangu na kuhitaji mimi niwe boyfriend kwa ajili ya kukufanya wewe uwe na jealous tu.
boyfriend to get She's my homegirl, so
Lakini Amina ni home girl wangu, kwa hiyo ndio maana nikawa nimekubali kufanya hivyo.
And she thought that it might make you realize,
Na alifikiria kwamba utajihisi labda
come back to her.
utahisi wivu na utakuja kumwambia mrudiane.
Amina, you can't keep pretending like something isn't there when there's obviously a lot.
Amina, huwezi ukaendelea kupretendi. Kila kitu kinajulikana, kila kitu kinajionyesha.
Can't deny how much Promise cares for you.
Huwezi ukaendelea kuficha kwamba unampenda Promise.
So sweet.
So sweet, wengine wanafurahia tu.
Yes, that's true. I saw how he carried her into her quarters the other day. She hit her leg. Jidenna is right.
Akasema ndio, ni ukweli kwa sababu siku nilikuwa nimembeba mpaka kwenye kota Amina.
Thank you, Stephanie.
Still loves Amina.
Akasema Promise hata wewe pia unaendelea kumpenda Amina, ndio maana alikuwa close na Bella ili kumfanya Amina apate wivu tu.
He was only getting close to Bella, yeah, just because he wants to distract himself from the knowledge that Amina here is seeing someone else. Yeah.
Oh, kumbe pia Promise alikuwa akiendelea kumfuatilia Bella ili tu kumfanya Amina naye apate jealous.
So, come on. You told me you promise, remember?
Akasema lakini uliniambia kwamba unampenda Promise, unakumbuka?
Go get your man.
Nenda basi ukampate mtu wako. Nenda kamchukue mtu wako basi.
So you were doing all this with Bella just to get back at me.
Kwa hiyo umefanya yale yote na Bella kwa ajili tu ya kurudi kwangu.
Say the same for you. You and Jidenna really got me. But
Na wewe pia lakini umefanya hivyo kwa Jidenna. Kwa wote tumemiss hapo.
No.
finish all get.
Hebu niache basi, nenda huko basi. Achia nafasi mtoto mkali aje akae. Nenda basi kaonane na mtu wako. Nenda, nenda Amina.
No, no. Oh, hey, hold on.
Makofi basi tafadhali.
I actually brought all this up so we could all live in peace and harmony.
Nimeleta haya yote ili watu wote tuishi kwa amani, kwa sababu hatujui kesho italeta nini.
You never know what tomorrow might bring. Life is too short for us to be unhappy with each other.
Maisha ni mafupi sana, kwa hiyo watu wote inabidi tuwe na furaha.
Yeah, thank you, Jidenna.
Asante sana Jidenna.
So, students,
Kwa hiyo sisi ni final year student, tunatakiwa kwenda kukaa kwa ajili ya mtihani wetu wa mwisho. Kilichopo inachotakiwa ni prom date.
Let go, let go.
Twende twende, sasa ni usiku, watu wakapumziki kwa ajili ya siku ya kesho, safari kurejea shuleni na kuendelea na taratibu za kumalizia mtihani wao wa mwisho.
You for couple.
Basi alikutana na widow wake.
Separated from the crowd, living life.
Basi baada ya Kamsi kugundua kwamba Amina hakuwa mpenzi wake, alikubali yeye kuwa prom date kwa sababu alishindwa kutoa jibu ile siku kwa kuamini kwamba Amina ni mpenzi wa Jidenna.
Nice.
Kwa hiyo baada ya kuona hiki chote kilichotokea, akaona haina haja kufungua moyo wake kwa mchizi na kukubali yeye kuwa queen of the prom date na kukubali yote ambayo anaambiwa na mchizi. It wanaita the treasure in the sky. Rudi shine like a star, like a diamond in the sky. Time diamond in the sky. Wanasema ilikuwa ni siku ya sasa wanatakiwa kuondoka katika eneo la Alfaifa. Kama walivyokuja ndivyo wanatakiwa kuondoka.
I'll tell all my students, my friends.
Kila moja amekeep memory na kila ambayo kapo ilikuwa imetengeneza matunda ambayo yanaweza yakachipua na kuzaa matunda na miche mingine katika maisha yao hapo baadaye. Basi Peace aliendelea kuwa karibu na Uti kwa sababu Uti alisema Peace ni mtu pekee anayemuona katika moyo wake. Anajaribu siku zote kuwa karibu na Blessing kwa ajili tu ya kumfanya Blessing ajihisi vizuri. Ni wakati ambao Amina tayari kasharejeana na mpenzi wake Promise. Mchizi anajikuta moyo wake una stop mapigo akimwangalia mwanamke aliyetokea kumpenda katika siku zake za mwisho. Anashangaa hiki ndicho kilichotokea. Jidenna alidondoka chini. Kila mtu hakuamini hiki kilichotokea. Kelele kila mmoja alikuwa akipiga. Mr. George. Kila mmoja alishangaa hiki kilichotokea na kila mmoja alijaribu kumwamsha kwa kadri alivyoweza. Ni kijana ambaye amejitahidi sana kutembeza tabasamu kwa watu wengine. Amejitahidi sana kuwafanya watu wengine wawe na furaha. Ndio maana kila mmoja anakuwa na wasiwasi mwingi baada ya kumuona ghafla kadondoka.
Help! Please, we need an ambulance here, please.
Basi ambulance ilitakiwa kuletwa fasta kwa ajili ya kumkimbiza katika eneo linalotakiwa Jidenna. Hii inakuwa ni sintofahamu. Kila mmoja aelewe nini kinachotokea na nini kinachoendelea kwa Jidenna. Basi muda ulipita fasta, ambulance ilifika na tunakuja kutupwa katika eneo la hospitali, mchizi akiwa bado hajitambui. Anafumbua macho, anakuta wenzake wote wamemzunguka. Amina akasema, Jide.
How come the doctor
Imekuwaje dokta amewaruhusu wote kuingia katika
We had to cry and beg.
Bella akasema ilitubidi tulie na kuomba.
Okay.
Okay.
Where's my weirdo?
Weirdo yuko wapi? Akasema yuko yule pale. Niko hapa.
You asked how I got to know about the bucket list
Akasema uliniuliza nimejuaje kuhusu ile bucket list katika dahali yako? Ndio.
I didn't tell because I
Sikukwambia kwa sababu sikuhitaji kukugopesha wewe.
It's my diary.
Ile ni dahali yangu.
Wait a minute.
Hebu subiri kwanza.
That bucket list was yours?
Ile bucket list ilikuwa ni ya kwako?
Yeah.
Ndio.
Why would you have such a bucket list?
Kwa nini sasa ulikuwa na bucket list kama hiyo?
Because I want to do the things in there.
Kwa sababu nilikuwa nahitaji kufanya hivyo vitu. Mara ghafla baba yake ndio akawa amefika.
Doing?
Kijana wangu naendelea. Baba yangu, subiri kwanza. Jidenna.
Dad, stop.
Baba akataka kwanza kulia, kaambia baba, Unawafanya rafiki zangu wanakuwa na emotion sana.
Making my friends emotional.
Good afternoon, sir.
Habari ya mchana saa. Ni wakati ambapo Miss Valerie na Kupa George walikuwa wanafika.
What is actually wrong with Jidenna?
Kwani Jidenna anasumbuliwa na nini?
He has acute
Ana acute myeloid leukemia, yaani ana leukemia.
Oh God.
Wote hawakuamini. Oh my God.
What?
Ilikuwa ni ngumu sana kupokea taarifa kama hii. Wewe una leukemia. Leukemia ni ugonjwa mbaya sana ambao kupona kwake ni ngumu.
How bad is it, sir?
Bella akauliza kwamba ipo katika hatua gani sasa, au hali yake ikoje mpaka sasa, maana leukemia.
Stage 4.
Jidenna akasema ni stage 4, na hii huwa ina stage ya kwanza, ya pili, ya tatu. Stage ya 4 kupona ni ngumu sana. Kila aliyepokea hizi taarifa, mwenye kuweza kuvumilia alibakia katika chumba, mwenye kushindwa alitoka kwa wakati aliokuwa akiweza yeye, kwa sababu stage 4 leukemia, there is nothing you can wait than this. This is the only solution for stage 4 leukemia. Ami na taratibu alikuwa akishuka kwenye ngazi asipoamini hiki anachokisikia, na hawezi kabisa kukiamini. Muda wote alikuwa na rafiki ambaye alimfanya awe na tabasamu, pasipokuelewa ni nini ambacho rafiki yake anakipitia katika maisha yake. Siku zote alikuwa akijiuliza ni kwa nini anatamani kuona wengine wote wakiwa na furaha. Alinyima furaha lake, alinyima tabasamu lake ili tu waachie nafasi ya tabasamu ling'ae katika moyo wake, na ambalo hilo tabasamu likishang'aa katika moyo wake ing'ae katika nyuso za watu wengine. We shall overcome. May our friend be well soon. Inambidi tu atabasamu akikumbuka momenti zote alizotumia na rafiki yake. We shall overcome soon.
We shall overcome. We shall overcome. We shall overcome.
Basi ilikuwa ni siku nyingine ambayo rafiki walikuja katika hospitali ambayo rafiki yao amelazwa na kumwimbia Jidenna asijihisi yuko peke yake, bali maombi ya rafiki zake yako na yeye, wakimwimbia kwamba we shall overcome in that day, we shall overcome. Kamsi ama Wido haamini hiki ambacho kimetokea kwa first love ambaye ametokea kumpenda katika maisha yake, amemfanya kuwa na furaha, amempatia sababu ya maisha katika maisha yake. Alikosa sababu ya kutabasamu, lakini hatimaye amekutana na mtu ambaye amempatia tabasamu katika maisha yake. Hakuamini kama leo hii yeye angekuwa ni mtu wa kutunza tabasamu Lakini amekutana na mtu ambaye amempatia hiyo sababu. Amina, amini kile ambacho kimeendelea. Amlaumu kwa nini hakumwambia aliye au acheke, hawezi. Myeloid leukemia stage 4 ni leukemia mbaya. Ni damu ambayo tayari inakuta imeshachafuka, damu ambayo haiwezi tena ikiendelea kusustain katika mwili, haiwezi ikaendelea kubaki katika mwili na kufanya mwili ufanye kazi kama unavyotakiwa. Utabadilisha damu na damu, lakini bado tu myeloid leukemia stage 4 ni stage ya mwisho sana. Yahitaji maombi na imani iliyothabiti kuweza kuomba na kukubaliana na hii hali. Ndio maana mara zote baba yake Jidenna amekuwa na wasiwasi mwingi sana kwa mwanaye. Hata alitamani kumzuia kwenda katika hiyo excursion, lakini kijana alilazimisha kwamba aende na baba yake asimfanye kama vile ni mtoto tena, bali yeye ni kijana mtu mzima. Hivyo inambidi tu baba akubaliane na hayo yote. Lakini mzee siku zote alikuwa na wasiwasi na mara zote amekuwa akijaribu kufulfill kile ambacho kijana wake amekuwa akimuomba. Yote sababu mzee anaelewa nini ambacho kijana anakipitia. Basi ni maumivu tele mioyoni kwa hawa wanafunzi, kila wakikumbuka na kufikiria jinsi ambavyo jamaa alikuwa, mambo yote aliyoyafanya kwa ajili yao inawafanya wazidi kulia sana.
I hope you guys will come and see me again.
Anasema natumaini nyinyi mtakuja kuniona tena mimi.
Please,
Tafadhali
come see me.
naomba mje tena kuniona. Wanatakiwa warudi shuleni sasa kwa sababu muda umeenda.
We have to leave soon, Jidenna. The parents are starting to question
Akasema inabidi tuondoke kwa sababu wazazi wameanza kuuliza shuleni watoto wako wapi. Bado wapo katika maeneo ya Alfaifa na yeye yupo katika hospitali inayopatikana hilo eneo.
I really do hope you get
Kwa hiyo wao inabidi warudi shuleni.
Even though I'm not a good fan of yours, but
Wanasema kwamba ni life tu ambayo inafanya kuwa hivyo.
you're a good guy, Jidenna.
Ela akasema wewe ni kijana mzuri sana.
I appreciate all the times.
Nina appreciate wakati wote uliokuwa ukijaribu kunifanya mimi nicheke.
Did Bella just say something nice about me?
Akasema hivi kweli ni Bella ndiye ambaye amesema kitu kizuri hivi kuhusu mimi?
Let's get well soon, Jidenna, okay?
Hebu
For all of us.
upate nafuu Jidenna, kwa ajili yetu sisi sote. Jidenna, Kamsi akamwambia,
I'm not going to prom without you.
siwezi kwenda kwenye prom bila wewe.
I'll be at prom.
Akamwambia tu nitakuwa katika prom. Taratibu taratibu.
Why are you crying?
Kwa nini mnalia?
Don't cry.
Msilie.
Come on. Let's take a picture.
Tafadhali basi. Naombeni tupate picha kwanza.
Come on.
Tafadhali tupate picha wote ya pamoja. Wao wanabidi kuondoka na kuelekea katika eneo la shule na kuendelea taratibu za kumaliza masomo yao, kwa sababu tayari wazazi wameanza kuuliza, je, wako wapi?
Everybody say cheese. Or Jidenna. Jidenna.
Cheese kwa ajili ya Jidenna. Baada ya pale chumba kilikuwa cheupe kabisa, watu wote waliondoka.
Hey.
Na baada ya siku inasikika sauti hey,
Hey.
hey. Alikuwa ni Wido ama Kamsi, amekuja kumtembelea tena kwa mara nyingine akiwa peke yake katika hospitali aliyolazwa.
It's prom.
Akaambia ni prom,
And I must say,
na inabidi niseme unaonekana kama ni 10 minus 0.
you look like a 10 over 10 minus nothing.
Well, you You don't look bad yourself.
Vizuri, Wewe mwenyewe pia hauonekani vibaya. Wote wakaishia kucheka tu.
It's okay.
Akaambia it's okay.
I mean, what is prom without you?
Ninamaanisha nini maana ya prom kama bila wewe?
What's happiness without you?
Nini maana ya furaha bila wewe?
What is life
Nini maana ya life? Nini maana ya maisha bila wewe kutabasamu katika uso wangu?
without you smiling in my face? You are my prom king.
Wewe ndiyo my prom king.
Sickness cannot hold you down.
Ugonjwa hauwezi kukufanya wewe uwe chini.
And that is why
Ndiyo maana
I brought prom
nimeleta prom
to you
kwa ajili yako.
here.
Amemletea prom king kwa ajili yake. Ilikuwa ni siku ya prom ambao wengine wanasherehekea.
Okay.
Yeye aliona ni bora aje asherehekee hii siku hospitali na mtu aliyetokea kumpenda katika maisha yake.
It's just fine.
Ndiyo maana anasema kwamba nini maana ya prom bila wewe? Nini maana ya maisha pasipokuwa na tabasamu linalong'aa usoni kwangu? Nini maana ya hayo yote bila wewe? Kwa ndio maana amekuja kwa ajili yako.
And you?
Wala ugonjwa hauwezi ukamfanya yeye awe down na kumshusha kwa chochote kile. Ndio maana akawa amemletea hiki kitu.
You're my problem.
Akaambia na wewe ndiye my prom queen. Akachukua taji la queen na kumvisha. Ndiye prom queen.
You make my life so much easier.
Umeyafanya maisha yangu kuwa ni marahisi sana.
I want you to know that you bring constant laughter into my life.
Ninahitaji ufahamu umeleta mwendelezo wa kicheko katika maisha yangu.
I won't be needing a doctor or
Sitohitaji kupata dokta
hospital because everything I need to live a great life.
au hospitali kwa sababu wewe ni kila kitu katika maisha yangu nahitaji ili niweze kuishi.
You are the woman after my heart.
Wewe ni mwanamke baada ya moyo wangu.
Heart?
Moyo?
What am I saying?
Nini ninasema?
The entire organs in my body.
Yaani organi zote katika moyo wangu ni wewe.
I'm looking forward to living my best life with you.
Ninatazamia mbele kuishi maisha mazuri na wewe.
I just want you to feel better soon.
Ninahitaji tu wewe upate nafuu.
I can't wait till you're back on your feet.
Nitaendelea kukusubiria tena na tena.
Didn't I tell you?
Akasema kwani sikukwambia?
I'm never letting go of these hands.
Sitaweza kuziachia hizi mikono zikaenda bure milele.
Ever. I'm holding on to these tiny little hands forever.
Nita ihold hii mikono miembamba milele. Basi prom date iliisha na sasa inaelekea ni siku ambayo inabidi wao wajiandae kwa ajili ya graduation na kwa ajili ya next exam. Basi ilikuwa ni siku ambayo darasa kama darasa walikuwa na session. Miss Valerie alifika, maana aliwahitaji wanafunzi wote katika darasa maalum.
How is everyone preparing for prom?
Akasema vipi watu wote mlijiandaje katika prom na prom ilikuwaje?
Miss Valerie, please, where can we go see Jidenna?
Miss Valerie, tafadhali. Tunaweza tukaenda tukamwona Jidenna.
It's been 5 days.
Imekuwa siku 5 sasa. Wote wakasema kweli, yeah.
You see.
Please Sema ndio.
Sorry.
Miss Valerie ni rafiki wetu, lakini pia ni memba darasa.
He's our friend and our classmate too. So we're hoping that we could see him often, right?
Kwa hiyo inabidi tena tukamuone.
Yeah. And he's in town now, so it should be easy.
Yuko town sasa hivi, kwa hiyo inabidi tena tukamuone.
I'm really hoping he gets well before prom night.
Na nadhani atapata nafuu kabla ya prom night itakapofika. Akasema Jidenna ana ujumbe kwa ajili ya kila mmoja kati yenu.
Jidenna has a message for everyone.
Akasema okay. Kisha
Is this an old video?
ikiwa imeonyeshwa pale sinema kusema hii ni old video.
Hi everyone, my name is Jidenna Kale Ombunabo, and this is my documentary for the final year student project and discussion.
Hello everyone. Jina langu ni Jidenna Kani Ombunabo na hii ni dokumenti yangu kwa ajili ya final year student project excursions.
With the way things are going with me, I'd like to make this my documentary on the Alpha Ifa trip.
Jinsi ambavyo vitu vinavyoenda kwangu mimi, hii ni dokumenti yangu katika Alpha Ifa Trip.
I have stage 4 acute myeloid leukemia.
Nina stage few, nina stage 4 myeloid leukemia.
The diagnosis was really
Na diagnosis ilifanyika kwa muda uliochelewa sana.
The symptoms were low, so we were channeling all our focus on other tests.
Viashiria vilikuwa chini sana, kwa hiyo njia zote za kuweza kugundua kwa mapema ilikuwa ni ngumu sana.
I'm sorry.
Lakini samahani kwa kuwaboa kwa ajili ya hivi vyote.
Sorry to bore you with all this. I wanted to do something good.
Nahitaji kufanya kitu ambacho ni kizuri.
That was why I stayed happy and tried as much as possible to spread happiness.
Ndiyo maana nikawa niko na furaha wakati wote na kusambaza furaha kwa kila mmoja.
So I urge you to please continue in this path.
Kwa hiyo ninawataka ninyi muendelee katika hii njia.
Blessing.
Blessing.
I know you're probably sitting over there and Peace over there, not talking to each other, avoiding eye contact.
Najua utakuwa umekaa kule na Peace naye amekaa upande ule kule mwingine, na nyote hamongei, mnapishana kutokuangaliana machoni.
It's really sad that you two don't speak to each other again.
Kweli inasikitisha nyinyi watu wote kama hamtoweza kuongea tena.
Please,
Tafadhali
I really want you to forgive Peace and Oti.
nahitaji umsamee Peace na Uti.
You can't hold on to hate for too long.
Hauwezi ukaendelea kuholdi chuki milele.
Life is too short to be unhappy, my friend.
Maisha ni mafupi rafiki zangu.
When you forgive, you bring yourself peace.
Unapokuwa unasamehe, unajipatia mwenyewe nafasi ya amani.
Kamsi, my weirdo.
Kamsi, my wedo,
I thank you so much.
nakushukuru sana.
My best friend in the whole.
My best friend katika dunia, Amina.
Amina. You are forever in my heart.
Wewe
You
ni uko milele katika maisha yangu. Big head, kichwa kikubwa.
see me soon.
Njoo uje unione.
I miss your annoying laughter.
Nimemisi sana kicheko chako hicho cha maajabu. Basi huo ndio ulikuwa ujumbe wa Jidenna. Miss Valerie, unalia?
You're crying?
No, I'm not.
Akasema hapana.
So sweet.
Ni nzuri, ni nzuri kwa kweli. Amesema kwamba analia kwa sababu imemgusa hiyo document. Kwa maana hiyo Jidenna akiwa Alfaifa aligundua kabisa kwamba hatomaliza pengine, ndio maana akasema aje kumuona.
Kamsi,
Akasema Kamsi,
Jidenna sent this for you.
Jidenna ametuma hii kwa ajili yako.
Samson, Jidenna asked me to give you this.
Samson, Jidenna ameniambia nikupatie hii.
Mr. George, this is for you.
Mr. George, hii ni kwa ajili yako.
Oh my God.
Oh my God. Kama kawaida Samsoni.
Wow.
Wow.
Guys, Jidenna has literally given me tertiary education.
Guys, Jidenna amenipatia mimi scholarship kwa ajili ya tertiary education kwa level yoyote nitakayochagua. Yaani akitaka degree, masters, PhD.
You are my favorite and best customer.
Akasema kweli Jidenna ni best customer katika maisha yangu.
Wow. Thank
Amenunua kila kitu. Ananunua chochote kile pasipo hata kudai return. Papa Jordan anasema wow, Ameajiliwa permanent kwa ajili ya service. Alikuwa hana ajira lakini sasa amepata ajira.
Miss Valerie, when can we go see Jidenna?
Miss Valerie, lini sasa tutaenda kumuona tena Jidenna?
I think he needs all of us right now.
Nadhani watu wote tunahitaji kwenda kumuona na anahitaji atuone pia. Tafadhali sema ndio.
Jidenna.
Jidenna.
Jidenna is dead.
Jidenna amepoteza maisha. Halo. Ilikuwa ni ngumu na ni ukimya kidogo ulitawala. Kila mmoja akiandaa nafasi ya kulipokea hili katika moyo wake. Basi ni kilio cha hatari kilisikika wale ambao walishindwa kuvumilia maumivu haya ambayo yameporomoka kutoka katika moyo.
The really slow it's I know
Siku zote moyo unakuwa unachuruza damu ambayo inachuruzika na kupita katika mishipa, ambapo upendo ndipo unakuwa unapita kutoka moyo na kusambaa katika sehemu zote za
slowly I know wanna hold your hand and never
na ndipo siku zote wale tuwapendao au wale tunaowachukia, siku zote tunawakumbuka kupitia yale
I know
Miracles happen to those who believe in it.
yote walioyafanya
tears welling up.
Anasema kwamba
Mr. George,
miracle inatokea siku zote kwa wale wote wanaokuwa wanaamini katika miracle.
I believe.
Mr. George akasema ndio, ninaamini katika miracles.
Believe in miracles.
Hizi ni kumbukumbu tu ambazo kila mmoja anakumbuka mambo mazuri ambayo alijaribu kuwafanyia katika maisha yao.
The time
Alijitahidi kusambaza upendo wale wote ambao walikuwa wakionekana neno upendo limetoweka katika mioyo yao, lakini pia wale wote ambao walikuwa na matatizo ingeweza kuwatolea tabasamu usoni kwao, basi alijitahidi kuwasaidia kwa kadri alivyoweza.
this wall I know I just
Katika chumba kila mmoja alikuwa akiondoka kwa wakati wake.
and never leave.
I will hold you forever and I will never let you go.
I know see those tears welling in your eyes.
Those tears I will never let it drop again for life.
Don't cry for me. Be fine.
I will be fine. Ndivyo nyimbo inavyosema.
Don't you shed no tears.
Don't be shy. Don't tear.
I'll
Don't cry. Don't cry. I will be fine when I will.
cry for me.
Don't cry for me.
I'll be fine.
I will be fine.
Don't you shed
Usije ukadondosha machozi kwa sababu mimi nitakuwa sawa pale nitakapokuwa.
fine.
Basi hizi zilikuwa ni baadhi tu ya kumbukumbu ambazo wote wanazikumbuka.
Problem
Alikuwa ni Promise anakumbuka ile siku ambayo ulikuwa ni usiku wa alfajiri saa 11 aliwaamsha watu wote kwa ajili ya kusherehekea happy birthday yake.
from living
Lakini pia upande wa pili Bella ambaye siku zote alikuwa akijaribu kuchuana naye kwa kupishana naye hapa na pale, akijaribu kuona kwamba chochote anachokuwa anakifanya Jidenna hakina maana yoyote.
I had myself so I locked
Leo hii naye anaumia sana. Sambamba Utii alikuwa ni mtu wa karibu sana na Jidenna. Wakati alipokuwa akikwama, alikuwa akimfuata na kupata msaada wake. Lakini mtu wa mwisho kabisa anayebakia katika hiki chumba ni rafiki wa karibu
of the star, like a diamond in the sky.
Amina. Tafadhali sana naomba ushaini kama almasi katika
Diamond in the sky.
anga.
Tell me just how easy care for everyone else, but slowly dying deep inside.
Naomba uniambie kama utaweza kuwa pale milele daima. Usije ukajaribu kudondosha chozi, kwa sababu pale nitakapokuwa nitakuwa nikiangalia smile yako niliyokuwa nikijaribu kuitunza wakati nikiwa niko hai.
And you smile
Basi hiyo tabasamu itunze katika maisha yako, jitahidi until utakaponionyesha tena happiness iwe katika nafsi yako.
until you show happiness so possible till you came,
Do all you are possible to make it
you showed me the brightness of the stars.
in your face.
That you will not shed tears again and again, my treasure.
Diamond my treasure. Ooh, with you,
You are my treasure in the sky. You must shine. Yaani wewe ni kitu cha thamani sana katika anga. Kwa hiyo siku zote endelea kushine.
The star that
Utakapokuwa ukishine, popote pale nitakapokuwa nikikuona nami nitakuwa na shine.
Until you came,
Usiendelee kudondosha machozi kwa sababu nitakuwa nayangalia hayo machozi siku zote unayoyatoa.
you showed Happiness so true.
Yatanifanya mimi kutokuwa na tabasamu pale nitakapokuwa.
Until you came,
Kwa hiyo tafadhali sana jitahidi ukubali hili mpaka pale siku utakapokuja kuungana na mimi.
you showed Like a
Jitahidi utunze tabasamu, kwa sababu hilo tabasamu linanifanya mimi endelee kuwa na furaha pale nitakapokuwa. Wewe ni kitu changu cha thamani, my treasure.
Touch the sky. I can touch the sky, my treasure. You are my treasure. Star that shines so, star that shines so bright. Ooh, the star that shines so bright.
Basi haikuwa rahisi kwa kila mmoja kukubali hili katika moyo wake. Ni jambo gumu sana. Rafiki aliyekuwa karibu na wewe lazima uweze kuelewa ni wakati ambao Amina anaopitia. Basi ni pekee aliyebakia katika hili darasa. Miguu iliishiwa nguvu hasa kuweza kupiga hatua, kwa sababu anafikiria haya maisha bila Jidenna yatakuwaje? Maisha bila Jidenna yatakuwa na thamani kweli katika yeye? Kila akifikiria hivyo anajikuta akilia sana na haamini hii taarifa aliyoipata. Ni maumivu makali sana.
Please.
Lakini pia tunakumbushwa hapa siku ya promo ambayo
Break my heart, Jidenna.
Kamsi alikuwa kaenda kumtembelea Jidenna akimwambia kwamba tafadhali usije ukauvunja moyo wangu.
Even when I stop breathing,
Hata kama taacha kupumua, sitaweza kuiacha hii mikono.
I'm never letting go of these hands. I don't know what has been stealing away your smile, but I promise you, always try to make you smile.
Sijui ni nini ambacho kiliiba tabasamu katika uso wako, lakini siku zote nitajitahidi kukufanya ukiwa utabasamu.
Thank you, Jidenna.
Asante sana Jidenna. Amejaribu kufulfill yale yote ambayo alimwahidi mdada atatimiza. Kuangalia jua likichomoza na jua likizama katika simu.
Remember I promised to grant three of your wishes. Third is in the bag. I told my dad about your sister's health.
Anasema kwamba katika ule ujumbe ambao alimtumia ni kwamba nimemwambia baba yangu kuhusiana na hali ya baba, hali ya mama yako, lakini hali ya dada yako.
He has given you a check of 7 million naira for your sister's surgery. I hope she gets better and you become happy again.
Baba amekubali atakupatia cheki kwa ajili ya matibabu ya dada yako, lakini pia kwa ajili ya pesa ya kuwasaidia ninyi kuendesha maisha.
The check should be somewhere in there. Thank you, Kamsi.
Asante sana Kamsi kwa kuwa sehemu ya maisha yangu. Asante sana kunipatia tabasamu.
I wish I could say more to you.
Siku zote nimekuwa nikiwapatia watu tabasamu. Iweje wewe ujaribu kunipatia mimi tabasamu? Alimwandikia ujumbe wenye maneno mazito sana, lakini amemsaidia kwenye kile kitu ambacho kilikuwa kinajaribu kuondoa tabasamu katika maisha yake. Dada yake alikuwa ni mgonjwa hospitalini, alikuwa inatakiwa kiasi cha milioni 5 naira, nazo pia amemwambia baba yake aweze kumpatia. Lakini si hivyo tu, bali hata kiasi kingine cha pesa kwa ajili ya kuendesha maisha yake na mama yake. Kila akifikiria hivi, Kamsi haamini. Ni mwanaume wa kwanza aliyetokea kumpenda kwenye maisha yake, aliyemthamini wakati wengine wakimuona yeye si kitu. Basi ilikuwa ni wakati ambao inabidi wafanye ibada kwa ajili ya kuitakia pumziko la milele nafsi ya rafiki yao kipenzi. We shall overcome. May the soul of our friend be rest in the eternal peace.
To worship you. You alone are my strength, my
Basi wanasema kwamba unaamini vipi kama wewe ndiye ambaye ulikuwa ni nguvu yangu? Wewe ndiye ulikuwa sababu ya kunifanya mimi niwe proud. Why you go without saying goodbye to me? Wewe ndiye chanzo cha kila kitu. Kwa nini umeacha sasa doa katika moyo wangu? Wewe ndio desire. Kama ningeambiwa kuweza kurejesha, ningefanya hivyo. Kama jinsi ambavyo hakuna kitu ambacho kinachoweza kushika upepo, basi ndivyo hata mimi ambavyo nadhani sasa siwezi kukushika tena, lakini ninaamini kwamba pale ulipo naweza nikakushika kupitia pumzi yangu, naweza nikakushika kupitia feeling yangu ninapokuwa nikikuhisi. Wewe ni desire yangu kuwa pale ambapo mimi ninapohitaji kukuona, naomba uwe nami. Umeacha tabasamu katika moyo wangu, hilo tu pekee. Sijutii kukufahamu, sijutii kukutana katika maisha yangu. You are desire. You are the handkerchief of my tears. Yaani wewe ndio ulikuwa handkerchief yangu, wala sikuhitaji kwenda dukani kununua handkerchief kwa ajili ya kuyafuta machozi yangu. Yaani uliyafuta machozi yangu hata kabla hajatoka. Wewe ulijua kwamba machozi yanaenda kutoka na ukayafuta. Sasa ni nani tena atakayefanya hivyo? Ni nani atakayekuja tena na kuyafanya hayo?
In loving memory of our beloved student, Jidenna Khalil Mbunabo, who journeyed to the great beyond, may he find eternal rest.
Basi Miss Valerie alisema kwamba
May his soul rest in the bosom of the Most High.
nafsi ya rafiki yetu Jidenna Khalil Mbunabo iweze kupata pumziko la milele. Alirudia hivyo pia Kopa George ambaye hakuwa na ramani kabisa maisha baada ya kumaliza hii service kwa kuhudumia ndugu zake ambao wako sita, lakini pia mama yake aliyeko hospitali kwa muda mrefu sana. Lakini Jidenna amefanya yote kwa kuhakikisha anapata mkataba wa jumla na kuweza kuendesha maisha yake. Yote hayo wakiyakumbuka kila moja moja na huwaongezea majonzi sana. You are whispers in the darkness. Anasema kwamba katika haya maisha wakati mwingine tunasikia miluzi ikipiga katika giza bila kujua kwamba huo mluzi unapiga kutokea wapi, bali ni wale watu pekee wa muhimu ambao tuliwapoteza katika maisha yetu, ambao siku zote walikuwa wakitutakia mema na wakihitaji tabasamu katika maisha yetu.
There is one thing I have learned from Jidenna.
Kila kitu nimejifunza kutoka kwako Jidenna.
It will be to give out love always.
Siku zote nimejifunza kupenda, lakini kusamehe kwa vyovyote vile inavyowezekana.
To forgive as soon as possible. To tell people how much you love them. Show them how much you love them.
Kuambia watu ni vipi ambavyo unavyoweza kuwapenda
Spread love and happiness.
na kuwapenda watu kwa wakati wote unaoweza.
Because
But
life is a gamble we terrible odds.
Uchi alimkumbatia sana bwana mdogo Samson, lakini pia hata Peace na Blessing walikumbatiana katika wakati.
And if it was a bet, we wouldn't take it.
Wote walielewa nini sababu ya wao kupendana.
Tomorrow is not promised.
Ninamalizia kwa kusema kwamba Jidenna, wewe sio tu ahadi katika maisha yetu, bali wewe
Why? Why do the good people always have to die while the bad stay alive?
ni kitu cha muhimu sana. Kwa nini siku zote watu wema hufariki mapema na kuacha wale watu wabaya?
Jidenna Khalil Mbunabo, you have touched lives in so many ways.
Jidenna Khalil Mbunabo,
It's going to take forever for anyone here to function well without you.
kwa nini sasa? Sidhani kama inaweza ikatokea kati yetu milele kuendelea na mustakabali wa maisha tuliokuwa nao milele
You granted most of our wishes, but your one wish could not be granted.
pasipo kukumbuka hili doa kwako Jidenna. Ilikuwa ni maneno aliyokuwa akiongea moyoni Miss Valerie.
The ground is indeed the richest place.
Siku zote Mungu anatuonyesha njia, na sasa naelewa ni kwa nini ulikuwa ukipenda sana kuangalia nyota.
Now I understand why we named this star Treasure. I miss you so much.
Nimekukumbuka sana kijana wangu Jidenna. You are my best student.
Valali alielewa sana mchango wa kijana. Mara zote alikuwa akitamani wenzake wote wapate vizuri kuliko ta yeye.
Jidenna.
Wote wawili walipokuwa wakijaribu kupiga hatua, walihisi kama Jidenna atakuwa yupo kwa nyuma akiwaangalia. Nafsi zao ziliita kwa pamoja Jidenna. Walipojaribu kugeuka, wakagundua kwamba hayupo tena. Bas, hakuna budi zaidi kusonga mbele na maisha na kukubali kila kitu kilichotokea katika maisha. Amina hakuwahi kumkubali Kamsi katika maisha yake, lakini kwa sababu Kamsi ndo alikuwa chaguo pekee la Jidenna, Amina hana budi kumheshimu na kumtunza na kumjali kama jinsi ambavyo Jidenna Kali Ombunambo angejaribu kutunza upendo. Nasema kwamba hadi pale ambapo utakapojaribu tena kunipenda, basi nipende. Hadi pale ambapo wakati tena nitakapokuwa na wewe, basi naomba uwe na mimi tena. Life litakapokuja kutupatia nafasi tena katika maisha yetu, naomba uwe tena pale, naomba uwe na mimi. That is a treasure in the sky.
The time is really slowing down.
Muda kweli unaenda taratibu sana.
I know you're in a better place.
Ninajua upo katika sehemu nzuri.
You will forever be in my heart.
Siku zote utakuwa katika moyo wangu.
I'll be here,
Nitakuwa hapa
missing you until we meet to part no more.
Nitakuona tena wakati ambao tutakao kukutana, lakini kwa sasa tutakuwa mbali.
I love you, Jidenna.
Nakupenda Jidenna.
Rest in peace.
Rest in peace.
My treasure.
Pumzika milele. My treasure in the sky. Yalikuwa ni maneno ya mwisho ya Kamsi ama Wido. Alisema anampenda Jidenna, lakini ataendelea kumiss mpaka pale watakapokutana tena. Na huu ndio unakuwa mwisho wa My Treasure in the Sky. Natumaini kuna kitu umejifunza. Maisha siku zote yako slow down. Love at a time when you love. Keep love when you have a time to love. Penda wakati unapopenda. Jaribu sana kutunza tabasamu, jali upendo, lakini pia zingatia nafasi za watu wengine katika maisha. Wananiita DJ Otion. Na hii hapa ni the little one tune. Let us meet for another time.
Didn't have a problem either. Separated from the crowd, living life.
We are separated between the ground and the heaven, but you are in my heart.
Up my heart, Had myself to blame.
Basi hii hapo nyimbo itakayokuwa ikikusindikiza.
Throw the keys away until you show me that happiness so true can't be possible until you came, until you showed me the brightness of the star, like a diamond in the sky.